Kwanza namshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa alichokifanya, na hasa kwenye swala kupeleka greda tena huko ndani kuchonga barabara, jambo muhimu, na hapa akaweka kifusi. Kwa hiyo namshukuru mwenyekiti na imani changamoto zetu amezisikia.
Kwa jina naitwa Mr. Mariki Abasi, ni mkazi wa Kinyamwezi, lakini pia ni mfanyabiashara katika maeneo ya Kinyamwezi.
Okay.
Yeah, okay.
Nadhani mwenyekiti wa maeneo ya Kinyamwezi ameweza kuteki action. Juzi tulikuwa maeneo haya, nadhani hata wewe pia ni shuhuda, ni watu ambao walituona tukifanya vipindi mahali hapa. Tulizungumzia barabara mbalimbali ambazo zinapatikana katika mitaa yetu, lakini leo ameweza kuteki action. Kuna moja wapo ya barabara ameweza kupeleka greda na kuweza kupeleka pale greda kwa ajili ya kusafisha miundombinu yetu, ambao sisi sasa ni miongoni mwa watu ambao tunatumia miundombinu hiyo. Wewe kama kijana au kama mtu ambaye unafanya shughuli za usafirishaji, umelipokeaje hilo jambo?
Mimi kwanza kabisa naweza nikasema kwanza niwashukuru Sanga Media kwamba mmekuwa ni kinara cha kuweza kufuatilia hasa matatizo ya mtaani kwetu, lakini pia mmekuwa mkitusaidia kupeperusha kwenye vyombo vya kijamii na kuweza kuangalia kwamba ni namna gani tunaweza tukapata msaada kwa namna moja au nyingine. Lakini pia kwa ile ambalo mlolifanya la kuweza kuja kuchukua baadhi ya maelezo kutoka kwa mwenyekiti, nafikiri ulifanyia hapa. Leo pia nimeona mwenyekiti ameamua kuchukua action ya kuweza kutengeneza hizo barabara.
Okay.
Na mimi kama mmoja wa wananchi wa Kinyamwezi naweza nikasema kwamba sisi tunamuunga mkono.
Okay.
Kwa namna moja nyingine tunamuunga mkono, lakini pia tunamwombea hata hapo alipotoa, hapo kile anachokifanya kiendelee kuwa zaidi na zaidi.
Okay.
Kwa sisi binafsi tunasema kwamba hakuna zaidi ya kuongea labda kusema tunashukuru. Ingawa kama tunasema ni moja ya majukumu, lakini pia wapo wengi ambao wamekuwa wakipita kwenye nafasi kama ya kwake, wakituahidi kufanya hayo ambao wanatakiwa kuyafanya yeye leo, na wamekuwa hawayafanyi. Lakini kwa sababu yeye amefanya, na amefanya kwa niaba yake, lakini pia kwa niaba sisi wananchi wa Kinyamwezi. Lakini kitu kingine naweza nikasema kwamba naweza nikaendelea kuomba Sanga Media, kwa sababu pia ni moja mtu ambaye unafuatilia maeneo yetu tunayoishi. Jaribu kupita na kupita na kuangalia sehemu zingine, kuweza kuangalia ni sehemu gani kuna changamoto, ili kuweza kutusaidia kufika kwenye vyombo vya habari kama hivi, vifike sehemu za serikali ili kupata msaada kama hivi.
Okay.
Nafikiri baada ya hili nafikiri tumeona kwamba nini kinaendelea. Na sasa hivi unajua viongozi walio wengi huwa wanavyoingia madarakani huwa wanalala sana. Yes, huwa wanalala, lakini pia naweza nikasema sijui ni majukumu, sijui tu ni wenyewe tu kutokuwa na kuweza kusimamia ahadi zao.
Wengine ni nature.
Yeah, okay. Sasa nafikiri kwa hicho alichokifanya sisi tunamshukuru na pia tunampongeza. Na tunaendelea kumuomba Mungu kwamba aendelee kumjalia awe na moyo huo huo, aendelee kutusaidia wana Kinyamwezi.
Wewe ukiwa kama ni mkazi wa maeneo ya Kinyamwezi, unahisi labda utofauti kati ya viongozi waliopita na kiongozi ambaye yupo saizi, utofauti wao uko sehemu gani?
Utofauti mkubwa wa viongozi asilimia 90, kiongozi yoyote utofauti wake huwa ni kwenye utendaji. Tunasema bora kiongozi, sawa? Maana wanasema kati ya kuwa na bora kiongozi na kuwa na kiongozi bora, tunasema bora kiongozi. Kiongozi bora ni yule ambaye anafanya vitu kwa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tofauti wa viongozi waliokuwepo na viongozi waliopo sasa hivi ni kwamba viongozi wa sasa hivi wanafanya yale mambo ambayo tayari wananchi wao wanayoyahitaji. Kwa mfano kama ukiangalia juzi tayari wamekuwa wakilalamika kwenye swala zima la barabara, lakini pia ikiwa kama mwenyekiti ameliona hilo, amechukua action na ameanza kunyosha barabara.
Akatake action.
Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tunamshukuru pia. Kwa hiyo utofauti wa viongozi wa sasa hivi na viongozi waliopita, utofauti wake ni kwenye utendaji.
Okay, kwenye kutake action.
Yes, yani kwenye utendaji ndio huwa tunapata ule utofauti. Kwa hiyo huyu wa sasa hivi tunaona kwamba inapotokea changamoto amekuwa ni mtu ambaye anahosi kwa haraka na kuangalia ni namna gani anaweza akaitatua.
Okay.
Tofauti na viongozi wengine, wapo viongozi wengi, sio watu waliopita, wapo wengine mpaka sasa hivi wako madarakani pia. Wanapata changamoto kwenye mitaa yao, lakini hawachukui action kwenye kwenda kumaliza zile changamoto. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni moja ya kutengeneza aidha migogoro au kuendelea kufanya maendeleo ya eneo hilo kuwa ni magumu zaidi.
Okay.
Yeah.
Na mtazamaji wa Sanga Media, nadhani tumefika tamati na kutatua changamoto zetu mbalimbali za kimtaa. Nadhani juzi tulikuwepo hapa, kuna baadhi ya sehemu tumejaribu kuijadili, na leo hii mwenyekiti wa maeneo ya Kinyamwezi ameweza kutake action na kupeleka greda na kurekebisha. Tunaamini kwamba sisi ni sehemu mojawapo ya kuja kupaza sauti yako. Tunaamini kupitia Sanga Media kuna mengi ambayo tutajadili kupitia mitaa yetu na viongozi wetu ambao wao ndio wamepewa dhamana ya kutusimamia, dhamana ya kuchukua changamoto zetu na kuzipeleka sehemu husika kwenda kuyafanyia kutake action papo kwa papo. Nadhani tukutakie kila la heri na shukrani sana kwa muda wako.
Aisee, hata mimi nashukuru, lakini Pia niwatakie kila laheri na naombea muendelee kupaza sauti zetu ili tuweze kupata faida na manufaa ndani ya mtaa wetu.
Okay, shukrani sana.
Asante sana kaka.
Na mtazamaji wa Sanga Media, nadhani tumefikia tamati mwa kipindi chetu ambacho mara nyingi tumekuwa tukipita mtaani na kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikitukumba katika mitaa yetu. Nini unatakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ambayo ni Sanga Media TZ. Ukisubscribe, miongoni mwa faida kuu ambayo utazipata ni kuendelea kupata notification. Notification hiyo itakusaidia kwa maana kwamba kujua kila kitu ambacho sisi tunakifanya kitakufikia katika kiganjani mwako, iwe ni laptop, iwe ni tablet, iwe ni kitu chochote kile, wherever you are, kitaweza kukufikia popote pale ulipo. Usisite kuwa karibu na Sanga Media, kwa maana hapa ndio sehemu pekee ambayo inaweza ikapaza sauti yako.